Ya kati na kati. Maudhuu khutbati al-yawm, anwani ya maudhui yangu ya leo nitazungumzia at-tahdhiru min idaati salah, tahadhari kwa wale ambao wanazembea kwenye sala, wanazipoteza sala zao, wanazipuuza sala, ikiwa sala ni jambo kubwa. Swala si jambo la maskhara, swala ndio lengo la kuleta kwetu hapa duniani. Kwa hiyo imetolewa tahadhari kubwa, imetolewa maonyo na makemeo kwa wale ambao wanazipuuza sala zao, kwa wale ambao hawazitimizi sala zao sawa sawa, kwa wale ambao wanatega kuhusiana na jambo hili kubwa. Wassalatu lughatan, ikitajwa neno sala katika lugha ya Kiarabu inakusudiwa addu'a, dua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika ya Allah na malaika wanamuombea dua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa imekuja sala bimaana ad-du'a, inna Allaha wa malaika yusalluna as-sala. Vipi Allah na malaika wamsalie mtume? Swala hizi tunaziswali sisi? Hapana, as-sala huna ad-du'a, yani Allah pamoja na malaika wake wanamtakia rehema na amani na dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, nanyi pia sallu alayhi wasallimu taslima, mtakieni rehema na amani mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu fi istilahi, na sala katika sheria ya Kiislamu, aqwalun makhsusa wa af'alun makhsusa muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslim. Tukizungumza sala ambayo ni maudhui ya leo, ni maneno maalum na matendo maalum yanayoanza kwa takbira inayoishia kwa salamu. Hiyo ndio sala tutakayozungumzia leo hapa. Maneno maalum, Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Maneno maalum, subhana rabbiyal azim. Maneno maalum, samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Maneno maalum, subhana rabbiyal a'la. Maneno maalum, rabbi ighfirli warhamni. Haya ni maneno maalum. At-tahiyatu al-mubarakatu salawatu at-tayyibat. Haya yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, aqwalun makhsusa wa maaluma, ni maneno maalum yaliyoratibiwa. Hayatakiwi hili ukalipeleka huku wala hili ukalipeleka kule, jinsi yalivyokuja ndio hivyo hivyo. Wa afalu makhsusa, na matendo maalum, alqiyamu warukuu walitidalu wassujudu waljulusu baina sajdataini waljulusu fi tashahudi. Yote hayo ni matendo ambayo inatakiwa yafanye kwenye sala, na itaishia sala yako kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah yaminan wassalamu alaikum wa rahmatullah shimala, kwa kutoa salamu upande wa kulia na kumalizia salamu yako upande wa kushoto. Hiyo ndio tuna Swala ya alasiri. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zenu, wa aqimuha, zisimamisheni sawasawa, wa aqimuha wadawimu alaiha, na mdumu katika hilo, walazimuha, na mjilazimishe sawasawa juu ya kuzisimamisha swala zenu tano, wa'tanimu bihududiha wa huquqiha, na mjihimize kuchunga mipaka ya swala na haki zake, wala tudayiuha, wala msipoteze swala hata moja. Ayuha alahibba, hafidhu ala salah, hifadhini swala zenu, fa innaha akbar arkanu lislami ba'da shahadatain, hakika sala ni nguzo kubwa, nguzo ya pili baada ya shahada mbili. Falaqad bunya lislamu ala khamsin, kwa hakika Uislamu wetu huu umejengwa juu ya nguzo tano madhubuti. Miongoni mwa nguzo hizo as-salatu, ni kusimamisha swala. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, hafidhu ala salah, zihifadhini sala zenu, fa innaha tanha anil fahshai wal munkar, sala ndio inayokuzuia wewe kutokufanya maasi na makosa. As-salatu tanha anil fahshai wal munkar, sala inakuzuia usifanye matendo machafu, wala usiseme maneno machafu, wala usiende katika mazingira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala ndio kitu peke yake itakayekukataza usiende kwenye maasi. Sala peke yake ndio itakayekukataza usiseme uongo, wala usisengenye, wala usidanganye. As-sala, as-sala. Hatta Nabii sallallahu alaihi wasallam qala hafidhuha, zihifadhini swala zenu, fa innaha tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala ndio zinazokataza wewe usifanye maovu na machafu. Wadhalika lima yahsulu lilqalbi biha min nurin, ni kwa sababu sala ndiyo inayopeleka nuru katika moyo wako. Walburhanu alladhi sayakunu sababan lilbu'di anil fahshai wal munkar, na hoja itakayekaa katika kifua chako ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kutoyaendea maovu na machafu. Hafidhu ala salah, ndugu zangu katika imani, zihifadhini sala, fa innaha silatun baina al-abdi wa baina rabbi, hakika sala ndio mawasiliano ya pekee baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo ikiwa sala ndio mahusiano, mawasiliano, ripoti ambayo anaitoa mja kuipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na watu wajitahidi sana katika kwa siku nzima wapeleke ripoti kwa Mola wao mara tano kwa siku, ikiwa ni salatu alfajri, ni salatu dhuhuri, ni salatu al-asri, ni salatu al-maghrib na salatu al-isha. Allah anataka awaone waja wake, ikiwa ni mabalozi wake walioleta hapa duniani, wapeleke ripoti yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As-sala, sala silatun baina al-abdi wa baina rabbi, ni mawasiliano ya pekee baina ya mja na baina ya Mola wake. Fa inna al-musalli, hakika anayesali, qaimun baina yaday rabbi, amesimama mbele ya Mola wake, yunaji rabbahu, anamuita na kumbembeleza Mola wake, bikalamihi, kwa maneno anayosema kwenye swala, wa dhikrihi wa duaihi, na dhikri anazozitoa na dua anayoiomba kwenye swala, wal khuduu lahu, na unyenyekevu anaoonyesha akiwa kwenye sala. Hakuna wala hautotokea unyenyekevu unaopatikana ndani ya swala, mtu akasimama bila kugeuza shingo wala bila kupepesa jicho, na akarukuu hali ya kuwa amedhalilika, akaporomoka mpaka chini, akaweka paji lake la uso chini. Hilo jambo ni jambo kubwa na ni ibada kubwa. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akasema, mpaka Allah kuhusiana na hili akasema, hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zenu. Ayuha nnas, enyi watu, hafidhu ala salat, zihifadhini swala, fa innaha takfirun lisayiati, hakika swala ndio kifutio cha madhambi, cha Na sala ya kati na kati. Ayuha almuslimun, hafidhu ala salawati. Ayuha almuslimun, zihifadhini sala tano enyi Waislamu. Fa inna salata nurun lilqalbi, nurun fil qalbi, hakika sala ukiisali sawa sawa inapeleka nuru kwenye moyo wako. Wa nurun fil wajhi, na sala ukiisali sawa sawa sala tano ni nuru kwenye uso wako. Wa nurun fil qabri, na nuru itakayekumulikia kesho kaburini. Wa nurun yauma alqiyama, na ni nuru itakayekuongoza kesho siku ya Kiyama kuelekea peponi. As-salawatul khams, sala tano, la tudayiuha, msizipoteze sala tano. Hiyo ndio tiketi ya pekee itakayokuokoa hapa duniani, kaburini na kesho akhera. La tudayiuha, msipoteze sala hata sala moja. Hii tunaizungumza kwa sababu ni wakati wake hasa. Fakam minna, wangapi katika sisi, wangapi katika sisi la yusalluna salawat alkhams, hawasali sala tano, bal la yusalluna hatman, bali hawasali kabisa. Yakuluna wayashrabuna wayanamuna wayatamattaun, walakin la yashkuruna Allah. Wanakula bure, wanakunywa bure, bali na usingizi wanalala, na watoto wanapata, na biashara wanafanya na faida wakapata, lakini la yashkuruna Allah, hawamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia dakika zao tano, dakika tano ambazo zinaweza zikawasaidia wao duniani, dakika tano akajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo machache, rukuu, sujudu, wala hahitaji kutoka jasho, lakini malipo makubwa. Lakini pamoja na hivyo, aina alladhina yusallun, pamoja na mtume wake, ibadallah, la tudayyi'u salah, enyi waja wa Allah, msipite na swala kizembe. Hii ndo hazina na uwepo wetu hapa duniani. Allah anaangalia kwenye swala zetu. Inawezekana mtu yuko kwenye kampuni, mkurugenzi akamteua mtu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi sehemu. Bila shaka huyo aliyoteuliwa kwenda huko inatakiwa arejeshe ripoti kwa bosi wake. Inawezekana president akamchagua balozi kwenda nchi fulani, huyo balozi wajibu wake sio kwenda kufanya biashara, sio kwenda kulala usingizi, afanye kazi aliyotumwa na president na arudishe ripoti. Sisi tumetumwa na Allah. Allah anataka ripoti kutoka kwetu. Ofisi zetu za kutuma ripoti ni misikiti. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti ni ya Allah na hapo asiwepo mwingine. Hapo ndipo watu wanapopeleka faksi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakunu mimman qala fihi, msizipoteze swala zenu mkawa kama wale walioambiwa na Allah. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan faulaika yadkhuluna al-janna wa la yudhlamuna shay'a, wala yudhlamuna shay'a. Msizipoteze sala mkawa kama wale waliotajwa na Allah. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya watu wema waliokuwa wakiona sala kuwa ni nuru, walivyoondoka watu wale, wakaja watu wengine, kizazi kipya, kizazi cha mziki, kizazi cha mipira, kizazi cha biashara, kizazi cha kilimo, kizazi cha wafugaji, kikaja kizazi kingine. Kizazi hicho adhaa sala. Swala sasa sio kitu cha muhimu, bali biashara ndio kitu cha muhimu. Kikaja kizazi, swala sasa ikawa sio kitu cha muhimu, siasa ndio kitu cha muhimu, biashara ndio kitu cha muhimu, kilimo ndio kitu cha muhimu, porojo za hapa na pale ndio kitu muhimu. Adhau sala. Itakuja watu wema Hapa ndipo tulipofikia. Fasawfa yalqauna ghayya, Allah anasema hivi punde mtawapa adhabu kali watu ambao watapoteza swala zao. Lakini Allah kwa huruma zake akasema illa man taba, isipokuwa yule ambaye alipoteza swala akatubia, wa amana, akaamini, wa amila saliha, akatenda matendo mema kwa imani yake, faulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatadhulumiwa chochote. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, hafidhu ala salatikum, zihifadhini swala zenu, wala tudhayiuha, wala msizipoteze swala zenu, fa innaha aunun lakum ala umuri dinikum wa dunyakum, swala ndio msaada wa mambo yenu ya dunia na ya akhera. Wastainu bisabri wassalam, jisaidieni mambo yenu, matatizo yenu kwa kusubiri na kwa kuswali. La tudhayiuha, msiziache swala. Ayuha alahibba, msiache swala. Swala ni kitendo cha dakika 5. Swala ni matendo machache sana. Swala inachukua muda mfupi sana. Swala malipo yake ni makubwa sana. La tudhayiuha, msiache, msiache. Allah anakasirika, Allah anakasirika kwa watu kutokuswali sala 5. Ikiwa mtu anaoga mara 5 kwa siku, uchafu wake haubaki, basi hata anayeswali inawezekana kuwa uchafu wake usibaki. Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika sala zetu 5 na atufutie madhambi kupitia sala zetu tunazoswali, na atuongoze na atupe nuru katika vifua vyetu, atupe nuru katika uso wetu, atupe nuru katika kaburi letu, atupe nuru siku ya Kiyama kwa kupitia sala zetu tunazoswali. Lakini hafidhuha, zihifadhini swala, ndiyo itakayekuokoa. Hafidhuha, zihifadhini sala, ndiyo mkombozi wako. Haya tunayokimbilia haya, ikiwa ni mashamba, shamba hautaondoka nalo wala wewe hutobaki hapo shambani milele. Ikiwa ni biashara, faida unayopata hutaondoka nayo wala wewe hutobaki kwenye ile faida milele. Swala peke yake ukiiswali ndiyo utaondoka nayo kutoka hapa duniani ukaingia nayo kaburini. Na swala ikawa inakuita ya fulani, fulani, njoo upate malipo yako kwa kazi nzuri uliyoifanya kule duniani, kwa kazi nzuri ya kuswali. Allah tunusuru. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa اختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا الى